Mambo ya Mungu hakuna ule anachelewa.
The matters of God, and nobody is delaying.
Sisi wote tutafika.
We all will reach.
Kila mtu atafika mwakati yake
Everyone will reach with his own time, according to what he has given.
kufuatana na bila amepata. Watumishi ya Mungu wale walitutangulia walijenga makanisa makubwa sana ya magorofa, hawajafika, na sisi pia tuko nyuma yao, tutakutana huko mbele.
Men of God, those who are former ones, they have built big churches of apartments. They have not reached it. Then us, we are behind them. We meet them there.
Ambia jirani yako tutakutana huko mbele.
Tell your neighbor we meet you there.
Mwambie kutangulia sio kufika.
Tell your neighbor, going air is not in the matter of reaching.
Nawaambiaga kila siku.
I'm telling people every day.
Zamani kama mtu anajenga nyumba
Back in the days, if somebody builds the house,
na anaweka mabati kama hii yetu ya kanisa,
then he's putting the iron sheet like this one.
unamheshimu.
You honor him.
Eti anajenga nyumba kali sana.
He's building the excellent house.
Kwa hii generation ya leo, jenga tena nyumba kama hiyo.
But for this generation, build the same house.
Watu watasema umejenga kanisa, unajenga nini?
People will say, are you building the church or what?
Kile mtu anaweza kuona ni cha faida sana leo,
What is somebody sees today's value is time.
mwakati yake kitakuwa hakina tena bei.
To your generation will be having no value.
Kwa maana kwa maisha usipambane na wanadamu, pambana na mafuta ulionao.
That's why in the life. Don't fight with the man. Fight with the oil that you have.
Haujanisikia?
You have not heard it.
Kwa maisha usipambane na wanadamu, usipambane na misemo yao.
In the life, don't fight with the man. Don't fight with your speech.
Oh mama anasema, oh dada anasema, oh kaka anasema, umwache aseme.
That's why I say, oh sister says, oh brother speaks. Let him to speak.
Wewe zingatia mafuta iliyo ndani mwako, mafuta iliyo ndani mwako.
You just hold on the oil within you. The oil within you.
Usipoteze mafuta.
Don't lose the oil.
Hiyo mafuta ndio itakupa heshima, ndio italeta utofauti, ndio itakupeleka mbali.
That anointing will give you honor. Will give you the difference. Will you take you far away?
Shetani anatuma watu waongee vibaya ili umwage mafuta na kuombea.
Satan is sending people to see that so that to pure oil of pray you.
Kisha kongamano hii mafuta yako isimwagike.
After this conference, your oil shall not be pure down.
Linda mafuta, linda mafuta, linda mafuta, linda mafuta.
You live, protect your oil, protect your oil, protect anointing.
Nimekataa upako ya Samsoni.
I've denied anointing of Samson.
Samsoni, Mungu amekupaka mafuta ili uokoe kizazi cha Israeli.
Samson, God has anointed you so that to save the generation of Israel.
Umeenda kumwaga mafuta.
You have wanted to pure oil.
Aise, tena unaimwaga wapi?
Where you have pured?
Pa mapaja ya mwanamke Samsoni.
To the third of the woman.
Usimwage mafuta, usimwage mafuta.
Don't pure oil. Don't lose oil.
Najua maadui yako, najua nitakupiga ngumi, najua maadui zako, najua maadui zako wanamtayarisha, wanatayarisha Delila awe kikwazo kwa safari yako.
Tell your neighbor, I know your enemies. I know your enemies. They prepare. They are preparing Delilah to be the star in your journey. I know.
Najua, najua maadui yako wanatayarisha, wanatayarisha, wanatayarisha ghasia, wanatayarisha Penina, lakini
I know. Your enemies are preparing. Are preparing. Are preparing. They're here. They are preparing. Penina. But
kwa umakini, kwa uangalifu, usipoteze mafuta, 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 linda mafuta.
be careful. Be careful. Don't lose the oil. The oil. The oil. Protect anointing. You know, if somebody with anointing, even if you push like this, he will not answer you.
Mtu akiwa na mafuta, hata ukimtafuta ngumi, hata kujibu, analinda mafuta.
He is protecting oil.
Hata ukimfanya hivi, analinda mafuta.
Even if you do like this to him, he is protecting oil.
Acha watu wakucheke.
Let the people to love you.
Haujanisikia?
It doesn't mind.
Acha watu wakucheke.
Let the people to love you.
Acha watu wapigane na wewe, wewe usipigane nao.
Let the people discuss you. You not accept.
Linda mafuta, linda mafuta, linda mafuta.
Protect your oil. Protect your oil. Protect your anointing.
Aliyekupa mafuta atapambana nao.
God has given you oil. You is fighting against them.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema vita yako Sio ya kwako, ni vita yangu.
That's what the Bible says. Your It's not yours. It's my battle.
Wewe linda mafuta.
You protect the anointing.
Wanayekupiga vita watakutana na ule aliyokuita wewe.
That's why those who are fighting against you, they will meet with the one who has called you. You protect the anointing.
Linda upako, hata wakikupiga linda upako.
Even if they fight against you, protect the anointing.
Wanajua ukimwaga upako umepoteza kila kitu, umepoteza kila kitu.
They know if you pour anointing, you have lost everything. You have lost everything.
Sema mimi nikwambie kitu.
Say amen. Let me tell you something.
Siku moja, siku moja Paulo alikuwa anafanya miujiza, akiponya watu, akiombea viwete, akifanya miujiza.
One day, one day, Paul, he was doing miracles. He was healing people. He was praying for the land. He was doing miracles.
Kukafika wakati Paulo akaingia kwa maombi, akaanza kumwambia Mungu, nimewaponya watu, nimewaombea watu, wamefufuka, lakini mgongo yangu imepindama, mgongo yangu haiko sawa.
In the campaign, Paul called the man. He started to tell him, I was healing people. I was praying people. They have resurrected. But your back is bent. Your back is not okay.
Mungu amemwangalia, amesema, Paulo, shut up, sione udhaifu wako, naona kibali, mafuta, neema niliyekupa.
God has looked at him. He has said, Paul, in much grace. Don't see your weakness. You have the favor, the anointing, the grace that I've given you.
Acha kumwambia Mungu udhaifu wako.
Start to tell God your weakness.
Kuna watu hapa wana mafuta, Mungu amewapa mafuta, wao wanaangalia ndoa.
There are some people here. They have anointed. God has given them anointing. But they observe that weakness.
Kuna watu hapa Mungu amewapa mafuta, wao wanaangalia kazi ya kuuza matunda.
Some people here, God has given anointing. But if they look at the job, you sell fruits.
Mungu anajua udhaifu wako kabla kuite, anakujua.
God knows your weakness. Before calling you, He knows you.
Kabla kuchague, anakujua.
Before calling you, He knows you.
Wakati aliyokuchagua alijua udhaifu wako.
The time has appointed you, He knew your weakness.
Ndio maana anamwambia Yeremia, Yeremia, nilikujua kabla uingie tumboni mwa mama yako.
That's why he's telling Jeremiah, Jeremiah, I knew you before it has in the womb of your mom.
Kwani kabla udhaifu wako uwepo,
Before the existence of your